Kwa majina naitwa Mchungaji Peter Kadogosa wa kanisa la FPCT Buhumbo.
Safi. Basi baada ya maneno mazuri kabisa, nafikiri mgeni rasmi
Katika makanisa yetu tunaitwa Mission ya Lilia. Tuko hapa leo Nyambui. Sababu kubwa ya kuomba changizo hili kwa watu mbalimbali wakiwemo viongozi wetu wa serikali na chama ni kwa sababu ya hali ya hewa ambayo watu pia ilikuwepo mwaka huu.
wameniambia kwamba MC, sisi bila hata kushika mic tunafika tunadumbukiza tu wote tulioko kwenye hema huku.
Haikuwa hali nzuri sana kiuchumi.
Lengo na madhumuni ni kuhakikisha kwenye safari ya ugeni rasmi unaona mchango wetu kwako.
Lakini pia kutaka mapenzi mema ya watu wanaotakia mema kanisa, tukajua kwamba tukiwaalika wanaweza kuja ili waweze kuchangia kanisa lipate kujengwa.
Kwa hiyo wote tulioko hapa Haidebon, naomba niwakaribishe kwa zoezi hilo, na ndugu mgeni rasmi wakati anahitimisha hitimisha kwenye hizi dakika 5 ili tuweze kumruhusu kwa sababu ya wingi wa mambo.
Maana nyumba ya Mungu ni nyumba ya wote. Nyumba ya Mungu ni nyumba ya rais anaingia, nyumba ya Mungu ni nyumba ya wabunge na mawaziri, nyumba ya Mungu ni nyumba ya kila mmoja ambaye ameumbwa na Mungu.
Atanyanyuka, atatua hapa, tutanyanyuka wote kwa pamoja na kuimba. Unamshika mkono, unaweka popote, unarudi unaketi, unarudi unaketi, hivyo kwa dakika chache sana.
Kwa sababu hiyo tukaona vema tuwashirikishe watu mbalimbali wa makanisa mbalimbali wako hapa, wachungaji na washirika wengine wa makanisa mbalimbali.
DJ, naomba ufanye hivyo sasa. Mgeni rasmi, karibu.
Ninaamini Tanzania ni nchi ambayo tumeunganisha kwa upendo.
Huenda hata na watoto siku moja atakuja kuwa mgeni rasmi. Makofi na vigelegele.
Hakuna mtu anayemchukia mwenzake, wote tunapendana na wote tunashirikiana, dini zote na kabila zote.
Kwa hiyo naomba DJ uninyanyulie watu wote kwa pamoja. Tumegonga hapa sasa, mgeni rasmi yuko tayari. Twende kazi.
Kwa hiyo ninaomba watu wote kwamba inapotokea kuna ujenzi wa kanisa, kuna ujenzi wa msikiti, watu wote wajitolee kwa ajili ya kumjengea Bwana nyumba, kwa sababu Muislamu na Mkristo wote wamwabudu Mungu aliyetuumba.
Majina yangu naitwa Fadhili Salmoni Naftali. Kwa wale ambao sasa hivi kuna bonanza linaendelea, nadhani mnalifahamu, t-shirt zimeandikwa Fadhili
Amina
Naftali. Hapa mbele pameandikwa Fadison League. Fadison League maana yake ni Fadison General Company Limited, ambayo mmiliki wa kampuni hiyo ni mimi.
Makofi mengi tafadhali. Safi.
Kwa upendo huo nilikuwa na mambo mengi, lakini lazima niwaambie Wakristo, niwaambie waumini, niambie kanisa, kwa sababu biashara zangu ninazozifanya sio za kujificha, hazina mkono wa shetani, zina mkono wa kimungu. Mimi ni mchimbaji. Mimi nachimbia sehemu moja inaitwa kata ya Mwakitolyo, kijiji cha Nyaligongo. Kwa hiyo ukiuliza Fadison General Company Limited watakupeleka moja kwa moja sehemu nilikowekeza. Kwa sababu nina upendo, ndio maana watu wa Shinyanga vijijini wakanibariki kwa maombi yenu, nikawa mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi.
Makofi mengi, makofi mengi.
Mimi binafsi nisingeliweza, lakini kwa sababu ya maombi ya watu, kwa sababu watu wakipaza sauti kwa maombi na Mungu anasikia, ndio maana anatutumikia hivi vyeo. Mungu yeye ni wa kutunuku tu, na Mungu siku unapomuomba kila siku, kile unachomuomba lazima akupe. Na mimi binafsi sijaacha kumuomba Mungu. Na niwaambieni, hakuna aliyefilisika kwa kumtolea Mungu. Hakuna aliyefilisika kwa kumtolea nini?
Mungu.
Kwa kumtolea Mungu. Unapomtolea Mungu sadaka, anazidisha maradufu. Kuna watu mimi huwa nashuhudia, nasema, ninawaambia kwamba mimi nilishawahi kumuona Mungu.
Amen.
Mimi nilishawahi kumuona Mungu. Mungu nimemuona kwa mafanikio ambayo amefanyaje? Ambayo amenifanikisha, ndipo nilipomuona Mungu. Na leo hii kwa sababu ya Mungu, kwa sababu Mungu anatembea na mimi Fadhili, ndio maana leo hii niko hapa.
Amina. Amen.
Kwa sababu natembea na Mungu, natembea na Mungu hapa Tinde. Na kwa uzinduzi wa siku ya leo wa harambee hii ya kuchangia kanisa, najua mtafanikiwa maradufu. Nimekuja kwa upendo mkubwa, lazima, kwa sababu maneno huumba, na tukitamka lazima Mungu atafanya, na kanisa hili litafanikiwa na litakamilika. Kiwango hichi cha milioni 22 sio kikubwa kwa watu wanaojitoa kwa Mungu, kwa sababu nimetangulia kusema Hakuna anayefilisika kwa Mungu. Unapomtolea Mungu, Mungu anakuzidishia maradufu. Kwa sababu mimi ni muumini sana, ni mtu wa imani, nimeokoka na ninampenda Yesu. Amen. Lazima tuwaunge mkono kwa harambee ya siku ya leo. Na kwa upendo mkubwa kwa siku ya leo nimewaletea kiasi cha milioni 2 kwa ajili ya ujenzi wa kanisa.
Makofi na vigelegele, makofi mengi tafadhali.
Nimewiwa kutoka moyoni. Nitatoa kiasi cha milioni 2, pia nitawaunga mkono tena mbao zote za kupaua hiyo kanisa.
Makofi na vigelegele. Safi.
Kwa vitu vingine vitakavyoendelea, basi na kila mmoja atakavyoguswa na yeye ataendelea kujichanga, ataendelea kutumia ule msemo unaosema hakuna anayefilisika kwa nani?
Kwa Mungu.
Sio kwamba tutaishia leo, tutaendelea kuja. Mimi ni muumini wa kuchangisha michango kwa ajili ya ujenzi wa kanisa. Baada ya hayo, nipende kusema kwamba ninawaomba wachungaji, maaskofu na waumini kwa ujumla muweze kuendelea kutuombea na kuliombea taifa kwa kipindi kigumu hiki cha uchaguzi. Na mnajua kipindi cha uchaguzi kuna mambo mengi. Mungu anasimama, lakini na shetani anasimama. Lakini ninachoamini, shetani hawezi kumshinda Mungu. Najua na uchaguzi huu utaisha salama, tutapata viongozi ambao watatuongoza vizuri na taifa letu kusonga mbele. Kwa kweli muendelee kutuweka mikononi mwa Mungu ili aweze kutupitisha katika hali hii inayokusudiwa kufanyika ya uchaguzi.